Katika kaunti ya Nakuru ni kwamba waraibu wa zamani wa mihadarati wameungana kwa pamoja kueneza tahadhari dhidi ya utumizi wa mihadarati katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru. Kwa sasa yule ambaye ni Mike Chalo ana taarifa hiyo kikamilifu.
Kundi hili lililo chini ya Muchwe Karanja Foundation limeanzisha kampeni ya kuhamasisha jamii kuhusu kuongezeka kwa matumizi ya pombe haramu na dawa za kulevya nchini. Karanja Muchwe, ambaye ni mwanzilishi wa kundi hili na aliyekuwa mraibu wa pombe kwa muda, amekuwa akitumia fursa ya kuokoka kwake kutoka lindi la mihadarati kuwakomboa wengine.
Wakati nilienda kufika mwisho, kwa sababu niligonjeka tuberculosis mara 4, nilikata kauli tu na nikawacha pombe. Mungu akanisaidia nikaweza kuacha pombe. Na hapo ndipo nilifikiria tuanze hii maneno ya kukua tunasaidiana, wenye wanakunywa pombe, tushikane pamoja, tusaidie wengi.
Maisha yangu yalianza kupakwa matope wakati nilianza pombe. Nikaanza kukunywa pombe. Kwanza nilianza pombe za maana. Kina Johnnie Walker, hakukuwa kuna kosa kwa gari yangu, Singleton, King George, hizo pombe za bei. Nikaenda chini kabisa mpaka sasa ndio nikarudi maisha ya huko Gishagi.
Vilevile Alan Wachira, mwalimu wa shule ya msingi ya Jacaranda, alisimulia jinsi pombe ilivyovuruga ndoa yake na kukaribia kumharibia taaluma.
Sababu ya ile nilikuwa nimeanza kukunywa, nilikuwa nimeoa bibi wangu wa kwanza. Wakati tuliachana, hiyo kitu ikani affect sana, nikapotelea kwa pombe, nayo pombe ikani welcome na ikaingia kwa mwili. Sasa ikawa kila siku asubuhi lazima nikunywe, jioni lazima nikunywe.
Wakati nilikunywa pombe na nilianza kunywa pombe kama starehe, lakini ikafika mahali nikashindwa kudhibiti. Naweza sema mimi pombe iliathiri maisha yangu kabisa, kwa sababu ilifika mahali mpaka watoto wangu baba yao akawachukua, na nikabaki sasa niko tu peke yangu, nikabaki kama mwanamke mwenye hana watoto, na for 5 years sikuwahi ona watoto wangu.
Aidha, chifu wa eneo la Matukani Paul Mbuthia, aliyekuwa ameandamana na kundi hili, alitoa wito kwa kuwepo kwa ushirikiano kati ya maafisa wa usalama, viongozi wa jamii na viongozi wa dini ili kuangamiza kabisa matumizi ya dawa za kulevya katika kaunti ndogo ya Bahati.
Challenge kubwa ni ya kwamba wakati wako barabarani, tukiingia kwenda kuwasaka inakuwa ni rahisi kufunga na kupotea. Challenge ya pili vile vile ni ya kwamba kati ya maafisa ambao tunafanya kazi nao si wote wabaya, wengine percentage kubwa ni wazuri, lakini kuna wengine wabaya wanao collaborate na hawa wanaouza pombe hizi haramu, mihadarati. So wana collaborate kusema ni ya kwamba tutafika na wanakuwa na njia ya kupotea tusiwapate.
Si tumeamua kuongelesha wale wanaenda kuiconsume, ndio hata wale wakitengeneza hiyo pombe mbaya wakose wateja. Sisi tumeona hiyo ndio njia nzuri ya kufight.
Mike Chelo, TV47, kaunti ya Nakuru.
Asante sana Chalo kwa taarifa.